My name is Irene Nekesa. That one, if you new here, yani mama yao, the best chief chef in Kenya, Uganda and Tanzania. Si kujichocha tu, the best chief chef. Leo mnaniona niko wapi? Niko kitchen. Manze, nilikuwa nimewaambia ukiwa unataka kupikiwa chakula tamu, ita mama yao Irene Nekesa 31. So leo tuko kwa kitchen hapa, nimeitwa nitengeneze maupishi hapa, nimetengeneza hapa, nimesongesha masufuria, ingredients iko karibu, so nataka tupike na nyinyi leo, ndio watu waache kusema Irene, tuletee recipe ya chakula, tupikie chakula. Manze, leo ni siku imefika, usikose kusubscribe YouTube channel ya mama yao, ndio usikose video isikupite, ndio mautamu isikupite, ndio mandazi isikupite, chapati isikupite. So make sure umesubscribe to my YouTube channel, alafu mambo itakuwa tu sawa, si ndio? Mwah. Yeah, sasa mama yao anajitayarisha kwa maupishi, anaosha mkono yake ikuwe safi. Unaona venye mkono yangu inakaa natural na inakaa iko safi. So kasi tunaanza. Na msishangae kwani kwa hii nyumba hakuna watu. Madam Boss, uko wapi?
Hello.
Come say hi.
Hi.
Ona ka Madam Boss. Oh my goodness. Kamesema Irene afike hapa ampikie maudamu. Introduce mama, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Nimmo Msoo. Ukitaka kunipata utanipata huko TikTok as Nimmo Msoo. Nilikuwa na YouTube nikasema huyu Irene wa Diana. Wacha tu nimkaribishe kwangu. Eh?
But unakaa poa, unakaa kayangu.
Asante.
Kwani uko na watoto wangapi?
Yeah, niko na watoto wawili.
Unakaa poa sana.
Asante.
So huyo ndiye client wangu wa kwanza kuniita nikuje nimpikie mautamu. Tutapika rice, tutapika na nini na beef stew. Stay tuned manze, mautamu ikuje. So ndio hii tunaanza, kuja nikuonyesha venye tunaanza kupika hapa. So tunataka tumarinate hii nyama yetu. Unaona ni beef stew, iko safi kabisa. Asante, umenunua nyama poa, inakaa poa sana.
Asante.
So tunachukua salt, unaona salt, tunaweka tu kiasi kidogo. Unajua kama mimi ni chef, mimi mwenyewe nachuanga venye napima.
Yeah.
Alafu tunachukua dark soy sauce, tunaimarinate. Hii ni tunasema ni njia moja ama njia rahisi ya kupika beef stew iive haraka. Hii pia inasaidia nyama inaiva haraka. Alafu hii marination inafanya nyama inakuwa soft alafu sweet. Umeget? So tunaiweka hivi, tukishamaliza tunaiwacha kama 15 minutes. Alafu tunaekelea karaisi ketu. Tukishamaliza tunaanza kupika sasa, process ya kupika beef.
Okay.
Haitakaa in 15 minutes nyama yako itakuwa ready na itakuwa soft.
Wow.
So unaona venye inakaa? Inaitwa dark soy sauce. Inafanya nyama inakuwa tamu sana. Na pia ukiweka dark soy sauce usiweke mingi, pia inakuanga na salt.
Yeah.
So una make sure unaweka tu kidogo, alafu na salt kidogo ndio ishikane hiyo utamu. Sawa, iko ready. Unaona? So tumeshamaliza. Nioshe mkono yangu, alafu tuanze kuweka rice. Sufuria ya mchele iko wapi?
Oh, kwa lazima umarinate hivyo.
Tumemarinate ndio ikuwe sweet. Na pia ni njia rahisi ya kupika nyama haraka kama hauna time.
Hakuna kitu ingine unaweza ongezea. Ni hivyo tu.
Siwezi, nimeweka tu salt peke yake na dark soy sauce.
Okay.
Tukishamaliza tutawekelea sufuria mafuta ichemke, alafu tuirushe ndani vitunguu sikuwe tumechonga, alafu nyanya nini, alafu tuanze kukaanga nyama yetu.
Okay.
Tukishamaliza tunaiacha for 15 minutes, nyama itakuwa iko ready. So tumeiweka hapo for 15 minutes, tuwekelee mchele.
Okay. Sawa.
Hivyo tu.
Wow.
So hiyo marination inafanyanga nyama pia inaiva haraka. Hii dark soy sauce inasaidia inaiva haraka, alafu inakuwa hiyo sweet. Unakula kanyama unasikia kako na taste ya chumvi, hivyo tamu, alafu kako soft.
Okay.
Yeah. So nimeshamaliza. Hii ndio tunapikia mchele. Leta kikombe alafu tupime.
Iko tu na kitu.
Oh, aya, unapima na hiyo? Hata mimi sikuwa najua, nilikuwa na ushamba. Namwambia leta kikombe ni chote hapo ndani. Kumbe iko na manini hapa. So unafinya tu.
Unafinya tu inamwagika.
Oneni, good life. Mama yao si mtaonyesha maneno. Hey. So tunapima tu exactly na maji penye iko, si ndio?
Hiyo mchele tupike naye. Acha tupike na juu itakuwa mingi.
Tupike na hiyo. So tupike hii tu moja ama tupike mbili?
Tupike mbili. Tupike tu mchele tu itatosha tu.
Hakuna kupika chakula.
Hii inatoshea hapo mbili.
Eh, Eh.
Mbili, si ndio? Sawa. So tunapima, tunamwaga hapa, alafu nichukue ingine, alafu nitaiosha. Before nioshe, tunawekelea maji kwanza. So maji yetu tunawekelea hapa ya mchele. Inawakishwa wapi, mama? Ni nafinya tu.
Eh, hivyo.
Oh, wow. Eh, kumbe tunajua kuwakisha hii gas. Eh? So tuwekelee maji yetu ya mchele, tukitayarisha mchele yetu hapa, tuioshe, alafu tuweke nyama inaendelea. Nyama inaendelea kufanya nini? Kumarinetiwa vizuri. Eh, so iko sawa. Kuna kinini hapo.
For the record.
So nyama yetu unaiona aje?
Iko sawa.
Imekaa vizuri, imetulia na hiyo marination. So tumewekelea sufuria. Unaona sufuria yetu ndio hii hapa, alafu tuko na mafuta tunaiweka. Leo utakula chakula tamu.
Hey,
Hey, leo utakula chakula tamu ya mama yao. Hauko tayari. Sasa ile utaweka kwa sahani hivi, utasema, "Mama yao, utakuja lini unipikie tena? Utakuja lini unipikie tena? Eh? Leo wageni wangu wanakuja, nataka unipikie." So ndio hii, si unaona? Ndio hii nini? Alafu tunaweka. So inachomwa na mafuta.
Oh, kwanza inachomwa na mafuta.
Eh. Mi nimezoea, nikichomeka sina shida. Mimi nishapata mtu already. Hata nikataa. Lakini wewe songa nyuma. Naona kanyama ketu. Yaani saa hii kako tu kuambia, "Ah, nikule, nikule." So hiyo tukishaipika hivyo ipinini iive kabisa, maji yake itulie, alafu turushe kitunguu ndani.
Okay.
Kitunguu ndani, alafu kuna nyanya hapa, alafu kuna spices zetu hapa. Alafu tunaifunikia, tunasimmer. Hiyo inaitwanga simmer. Tunaifunikia inatulia tu, inaiva pole pole for 15 minutes. Mchele yetu karibu hapa imeiva. Alafu tunaweka kwa sahani, tunafanya nini?
Nakula.
Kachuo kako, yani kajuice.
Kabisa.
Ah, basi hiyo iko poa. Watu wenye wanataka mama yao, book mapema, book mapema, namba itajaa.
Christmas iko karibu.
Christmas imefika. Eh? Book mapema, book mapema. Eh, mfuko yako ndio itaongea. Mfuko ndio itaongea. Eh? Mfuko yako ikiongea vizuri tutakuja.
Mimi nimeanza mapema.
Ona kademu tu kakasema mimi siwezi kula chakula yenye nimechoka. Ni unajua sasa si lazima, si ati hujui kupika, unajua kupika, but anataka different food ya mama yao.
Lakini nataka hiyo different Yeah.
Eh. So ndio hii nyama yetu, ona venye inanukia.
Wow.
Umeisikia? Hmm? Yaani hata ukiona mama yao akipika chakula, harufu yake ni tofauti na yako. Inafanana kweli?
Wacha tu.
Uko ready kweli kukuja kwa nyumba yako? Niko tayari kukuja kwa nyumba yako kukupikia mautamu. Wacha nikwambie, siku nikipika nikimaliza natoroka, ndio mzee asikuje aseme ni kuna mtu mwingine amepika. Ujifanye leo babe, nimetafuta hapo recipe alafu nikakupikia.
Eh, na mwende kwa channel yake.
Alafu wasikose kusubscribe.
Muone vile maupishi zake.
Eh? Watu wameniambia, actually watu wameshinda wakiniambia, "Ai, weka video ya chakula, weka video ya chakula." Nawaambia ongojeni, I'm coming back. Video itakuwa ina flow kila siku.
Watu wa chapati, watu wa mandazi, watu wa mchele, watu wa mkimo, niko tu hapo kwa hiyo laini.
Hatupitwi.
Wacha nikwambie, hey, raundi hii, sorry. Raundi hii kutakuwa kupie
Kupika.
Unaona venye inaiva?
Wow.
Ile hadi hiyo maji yake iishe.
Sasa tungesema tungenunua kilo 2 hivyo.
Iende sasa ishike tu. Unataka kununua kilo 2?
Nataka kukula nishibe.
Sasa ukikula hii siku ingine utaniita na utanunua kilo 5.
At least nikuwe unaona?
Sasa sisi tunapunguza tumbo na wewe unataka kuongeza, lakini uko poa kabisa mama.
Eh? Sasa nataka kuongeza at least niache kukaa kama mtoto nikae.
But hii But hii nini, hii protein si ya kuongeza ati unone. Hii protein ni poa sana sana, yenye inaongezanga mafuta nini mwili inakuanga carbohydrate.
Yeah. Okay.
Hiyo ndio inafanyanga mtu anafanya kama mimi mwenye napenda kukula sana chapo, mandazi, umeelewa? So tumbo inafanya nini na grow, but it's okay, but lazima ukule hiyo protein pia, cause usipokula utakosa energy.
Kabisa.
So unaona venye kanasonga? So na rice yetu hapa inaendelea vizuri.
Wow.
Inanukia. We, ona. Wacha tu.
Sawa.
Hatutaki tuwaonyeshe, ongojeni tukiweka kwa sahani. Ni moto kabisa.
For the record.
So ndio spices. Tunaona tumeweka tomato paste. So ndio hii tunaweka
Paprika.
paprika. Mautamu, mautamu sasa tuweke. Watu wenye wanapendanga mautamu iko ha? Mchuzi mix.
Mashiken.
Hatuweki ma spices mingi. As in tunaweka tu spices kidogo tu ya kukua sweet. Tusiweke spices mingi ikue. Oh! Ilikuwa imeshikana. So, alafu kuna Royco cube hapa. Turushe. Ikoroge, ikoroge isinini, isishike. Oh, unaona venye inatonjo. Iko karibu kutonjo. Eh?
Wacha tu.
Hiyo wacha tu. Yaani dakika tu 15 minutes itakuwa iko ready. Actually kuna watu wenye hata hawapendi hizi ma spices. Tunaweza tumia kitunguu, nyanya, hoho, dania. Hivyo hivyo peke yake itakuwa iko sawa pia.
Nasikia kuuma.
Unasikia kuikula. Unaweza ionja tu imeiva. Unajua imechomwa na hiyo mafuta. So tukishamaliza kuweka hiyo spices yetu, imebaki tu hii corn flour tutaiweka ikiwa mwisho, alafu kuna tomato tunaiweka saa hii ndio ive na hiyo spices vizuri ikuwe soft. Nyanya yetu tumechonga. Umeona nyanya yetu yangu nimeichonga chonga.
Chonga. Yeah.
Ndio ive vizuri kabisa. Guys, hiyo process ifuate ya mama yao, the end itakuwa
Na hatuwapei nguo.
Tunakula sisi peke yetu. Mtu akitaka akuja apikiwe peke yake. Iko sawa hivyo, wacha sasa itulie, alafu ichemke. Nyanya ikishaiva itakuwa iko chonjo. Sasa unaona nyama yetu imeko inatonjo.
Iko sababa.
Nasikia tu nataka tulete sahani. So unaona hapa kuna maji nimeweka kwa sufuria, nimeweka kitunguu, nimeweka garlic.
Kwa nini unachemsha ile maji?
Hii inaitwa stock. Badala ya kuweka maji plain kwa nyama, unaweka kitu inaitwa stock. Unaweza tengeneza na carrot, na celery, na leeks, hiyo yote na kitunguu saumu na kitunguu kawaida, alafu usichemshe, inakuwa na flavor. Inakuwa na kale
Kama vile nasikia inanusia.
Unasikia venye inanusia, eh? Inanusia vizuri sana. So unaona venye inanusia vizuri, tunakuja tunaiweka wapi? Hapa hivi.
Okay.
Oh, ni moto. So Sisi tumeshazoea.
Mm.
Tunachomekana kama tumeenda. So unaona nyama yetu venye iko.
Wow. Mhm.
Alafu tuko na, nilikwambia corn flour iko hapo, inafanya supu inakuwa thick.
Yeah. Mhm.
Unaonanga unaenda kwa hoteli unapata supu stew iko
Nime kona kasupu kadhe.
ina ikarakwanga kameundwa na chef, the best chef Irene in Kenya
Mm. And Uganda and Tanzania.
and yes. So tunakaweka inakuwa thick, so inaiva na hiyo stew for 15 minutes, nyama yetu itakuwa iko ready.
Wow, tutakuwa tushakula.
Tumeshamaliza, yani tunaanza kupakua in 15 minutes. Tuchaka hii nyama haikai. Pia unaweza chemsha nyama kama hauna haraka, uchemshe nyama yako alafu ikange tu tena kawaida vizuri hivyo. Na kama uko na haraka pia, hii ni staili moja ya kupika haraka na nyama yako inakuwa soft na ni sweet. So umeiona?
Mm.
So tunaiweka hiyo nini? Sasa nimeikoroga vizuri.
Mhm.
We!
What? My man, my man.
We! Watu wataona kitu. Sasa tuongeze hii moto. Ah, tunapeleka polepole. Hivi sasa. Mchele yetu iko karibu hapo, so chukua sahani usiweke hapa tuanze kukula. Mimi nasikia njaa. Mimi nasikia njaa.
Ah,
Unajua nitoka kwangu kama sijakula.
ah.
Siku hizi sipikangi kwangu. Napikanga kwa wenyewe. Nikikula huko, nikimaliza, nashiba, naingia kwangu nalala.
Umeshiba.
By the way niko na advantage.
Hmm?
Kwangu sufuria sioshangi. Sasa asubuhi naamka, mtu anasema kuja unipikie mandazi, hapo ndio nitakunywa chai.
Shida na utakula.
Mwingine ananiambia kuja nipikie sijui lunch, hapo ndio nitakula lunch. Nikimaliza sapa nakula hapo, naingia kwangu nalala.
Mm?
Eh? Si ndio?
Uko mbele.
Hey, good life.
Ni favor.
So umeona nyama yetu inachemka tu for 15 minutes, itakuwa iko sawa, bas kila kitu iko sawa.
Wow.
So umeitest ukaona venye iko soft.
Hata sija taste bado.
Ah, unataka kutest?
Mhm.
Yaani najua unasikia venye ni moto, acha nikuwekea hapa.
Kidogo kidogo.
Ni moto, chukua.
Wow.
Unaisikia aje? Iko sawa. Unataka food? Unataka chakula?
Yeah, lazima ni taste.
Hey, wacha nikwambie hauko tayari.
Lazima ni taste.
Acha nikuwekee chakula usikie penye ina taste. Uone mchele yangu venye inakaa, eh? We, hauko tayari wewe. Guys, hey, hamko tayari. Kama sasa huyu anatondokwa na mate na machozi na che nyinyi. Eh? Ona tu hiyo mchele venye inakaa. Bado utaona nyama. Hmm?
Kidogo tu. Kasupu. Ni hivyo. Wow.
Wacha nikwambie, hata mimi mwenyewe sijaamini. Wacha nichukue kijiko tukule. Guys, so mama yao,
Wapendwa watazamaji,
yaani cameraman, ingewezekana hiyo kamera ungetuletea hapa karibu uone hiyo chakula venye inatonjo.
ama utujoin. Can you join us?
Ona hiyo food.
Mm,
Ni tamu.
sana.
Si kuchocha tu. Najua cameraman huko anakufa njaa.
Guys, kama mnataka hii December usikule mapochopocho. Mm?
Hata mimi niko na njaa, haki ya Mungu.
Irene ako hapa. Wow.
Unasikia hiyo nyama venye iko soft?
Mm.
Unaona hiyo mchele venye imeiva moja moja.
Wow.
Guys, subscribe to Irene Nekesa 31 na unifollow na uniambie uko wapi nikuje nikupikie chakula guys. So, thank you so much. Bye.
Bye.
Mwah.
For the record,